Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye amekuwa katika mgomo wa kula tangu Jumatatu, Februari 10 mwaka 2025, akipinga kuzuiliwa kwake gerezani. Hatua hii imekuja baada ya kukamatwa kwake mnamo Novemba 16 mwaka jana alipokuwa Nairobi, Kenya, na kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi nchini Uganda kwa makosa yanayohusiana na usalama na umiliki haramu wa silaha na risasi. Dr. Besigye mwenye umri wa miaka 68 alitekwa nyara akiwa Nairobi na kupelekwa Kampala ambapo alifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi pamoja na mshirika wake Haji Obeid Lutale. Wawili hao walishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na usalama chini ya kifungu cha 128 cha kwanza F cha sheria ya jeshi la UPDF pamoja na umiliki haramu wa silaha na risasi kinyume na vifungu vya sheria ya silaha. Kwa mujibu wa wakili wake Erias Lukwago, Dr. Besigye alianza mgomo wa kula kutokana na kile alichokiita kukosa chaguo jingine la kutafuta haki yake. Lukwago alieleza kuwa mteja wake anaumwa sana na anahitaji huduma za afya haraka. Hata hivyo, msemaji wa magereza Frank Baine alikataa kutoa maoni kuhusu hali ya afya ya Dr. Besigye, akisisitiza kuwa gereza lina vifaa vya kutosha kumhudumia kama ilivyo kwa wafungwa wengine. Kesi dhidi ya Besigye imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali za kisheria, ikiwemo uamuzi wa hivi karibuni wa mahakama ya kikatiba kwamba raia hawapaswi kushtakiwa katika mahakama za kijeshi. Hata hivyo, licha ya uamuzi huo, Dr. Besigye bado anazuiliwa gerezani akisubiri hatima ya kuzuiliwa kwake. Mgomo wa kula wa Dr. Besigye umeibua wasiwasi kuhusu hali yake ya afya na haki zake za kisheria, huku mawakili wake wakiendelea kushinikiza kuachiliwa kwake huru na kupatiwa matibabu stahiki.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.